Mungu leo tumewatoroka, na pia katika ule uzoefu ambao tulishasema kwamba ni vizuri mtu anayekuja au anafika kabla ya saa 3. Basi leo ndo moja ya kitu ambacho kimetokea. Mtu anaye atakaanza kufika saizi atakuta hatupo. Ni kwamba wameahirisha hadi tarehe 9 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tumekuwa hatuna jinsi. Lugha fupi tu ni kwamba katika hali yoyote tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba mapenzi ya Mungu yatendeke ndani ya wakati ambao umekusudiwa na Mungu kabisa. Moja kati ya wakati rahisi zaidi kwetu Mungu afanye mapenzi yake. Nakiri kwamba tumeshataabika kwa namna ambayo sisi na watu wengine wote walioko huko nje wote wanatamka neno moja tu kwamba Mungu, na itoshe sasa, watu hawa wameumizwa na itoshe. Kwa hiyo tuungane pamoja na wengine wote wanaoomba pamoja nasi, na sisi kwa bidii kubwa, kwa bidii kubwa popote wapo, iweko dua ya kwamba Mungu, naomba itoshe sasa, tuonyeshe njia pa kupita, tutoke kwenye uchungu huu, kwenye maumivu haya, kwenye giza hili, kwenye masumbufu haya. Nisiseme mengi leo, bila shaka mengine tutaendelea kuongea wakati tutakaoendelea. Niwatakie tu wakati mwema. Bila shaka mpaka hiyo tarehe 9 mwezi wa kwanza tutakuwa tumeshakutana kwa njia mbalimbali na tutapata nafasi ya kuongea. Asanteni, muwe na wakati mwema. Amen.
David Mtatuka. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Amen, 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 hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, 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 amen.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate nafuu yoyote. Tumewapa Wamisri mkono na Washuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Waovu yani watumwa wanatutawala, hata hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Tunapata chakula kwa kuyatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni, na mabikira katika miji yao. Wakuu wetu wenye haki hutundikwa kwa mikono yao. Nyuso za wazee hazipewi heshima, vijana huyachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumekutenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, wewe utembea juu yake. Ee Bwana, unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi na kizazi. Ona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi. E Bwana, tugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale, isipokuwa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Amen, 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 Angalia mateso yetu haya, angalia uchungu wetu, angalia utumwa wetu Baba, angalia uteka wetu. Amen, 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 amen. Bwana tusamehe, ikiweko dhambi yoyote tumekutenda sisi ama baba zetu. Bwana tuhurumie, Bwana turehemu, Baba, turehemu Mungu, turehemu Baba, turehemu Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Mungu, tukumbuke Baba, tukumbuke, tukumbuke Yesu, tukumbuke Mungu, Yawe, Yawe, Yesu we, Bwana we, Mungu we, Mungu we, Mungu wewe, Mungu wewe, Mungu wewe, tukumbuke Baba, ona machozi yetu, ona machozi yetu Mungu we, ona machozi yetu Baba we, tukumbuke Yawe, tukumbuke Mungu. Oh. Amen, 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 amen.
Wimbo huu umetoka kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, inayosema hivi: E Bwana, kumbuka aliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mikono, tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, wala hakuna wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Watia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao na nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni uliokiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele hata milele. Kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote? Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako. E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Isipokuwa wewe Bwana umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi juu yetu. Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Baba zetu walianzisha mifumo ambayo walijua labda itakuwa na manufaa, labda pengine waliweka mifumo ambayo ilifaa kwa kipindi kile, lakini mifumo hiyo hiyo walikuja kuiendeleza baadaye. Wametumia mifumo hiyo kuigeuza basi, yani hawajajua au hawajataka kusimama Ndani ya nia walizokuwa nazo baba zetu. Mfano viongozi wakuja kufuatia mbele, waje kufuatia baada ya Mwalimu Nyerere hawajataka kusimamia ule msingi wa Mwalimu, na ndio maana mpaka kesho Mwalimu Nyerere anakumbukwa. Nenda uendako utasikia huku Nyerere, huku Nyerere, kule, na ndio maana ni rais pekee au ni rais wa kwanza, ni rais ambaye amekuwa na majina mengi. Ukipita huku utakuta huyu anajiita jina sijui nani Nyerere, ukipita kule utakuta amezaa mtoto wake anamuita Nyerere, sio anamuita Kambarage, sio anamuita Julius, sio anamuita nani. Ni kwa sababu gani? Matendo yake yalikuwa nuru, alikuwa ukisema baba wa taifa bila hata kumtaja jina lake, mtu anajua baba wa taifa ambaye alikuwa alipenda taifa lake, aliyekuwa mzalendo wa kweli. Lakini kuna kitu kinaniumiza sana. Tunaweza kuwa na viongozi wengi lakini waliokuja kufuatia baada ya Mwalimu Nyerere, lakini usisikie mtu anamwita mtoto wake jina lako hata kwa bahati mbaya. Yaani mtu hata akiwa kwenye ndoto akalala usingizi akaota kwamba mtoto wako ukimzaa utamuita Sifa, sema kwa jina la Yesu, toka pepo, toka shetani, nimuite mwanangu Sifa. Au ni lori baya kama la Sifa, ni lori lisilopenda, lisilokuwa na maumivu. Naposikia watu wanaumia, kiongozi gani mtu unakuwepo watu wanalia wanaumia, wewe uko tu kawaida, yani unaona haikuumizi sana. Ni kweli unaumia, hatukatai unaumia, lakini tunachokijua walioumia walichukua hatua za kuumia, hawakuishia tu kuongea. Walioumia waliisha hatua za kuumia kwamba pale na pale pale. Kwa hiyo sasa naumia na nasikitika sana kwamba tuna viongozi ambao watakuwepo na hata baadaye wasipokuwepo majina yao yatakuwa ya hovyo sana, lakini jina la Mwalimu Nyerere, jina la baba wa taifa litakumbukwa vizazi na vizazi. Sasa baba zetu walitenda dhambi, baba zetu walianzisha mifumo ambayo waliweka mifumo ya ujamaa, waliweka mifumo mbalimbali. Mifumo hiyo lengo lao lilikuwa ni kutokeza usawa kwenye jamii. Lengo lao lilikuwa ni asiwepo mtu anayeumia alafu mwingine akiwa anaishi kwa kujineemesha. Lakini kwa bahati mbaya waliokuja kufuatia baadaye hawakujua, walisimamia matumbo yao na familia zao na njaa zao bila kujali na kuangalia maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo tunaimba nasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao, mambo ambayo baba zetu walifanya wakijua kwamba labda yatakuwa na tija kwa watu tutakaokuja kufuatia baadaye, yamekuwa maumivu, yamekuwa mateso, yamegeuka kuwa maombolezo. Lakini mwisho wa yote tunasema Mungu unadumu milele, kiti chako cha enzi kinadumu tangu kizazi na kizazi. Mbona tusahau muda huu mwingi? Lakini Bwana tunaamini kwamba tutaendelea kujinyenyekeza mikononi mwako, na wewe Bwana utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Usifanye upya siku zetu ziwe kama zile za kale, na Bwana na sisi tutafurahi na kukushukuru, hata kama sisi hatutakuwa hai, lakini naamini kwa kipande kama hiki au kwa sababu ya mioyo ya uzalendo yatakuwepo mambo kadhaa ambayo tutakumbukwa kwayo. Watakuwepo watu, mimi mfano, mimi hapa, mimi Sifa nisipokuwepo, au hata sasa kuna watu wanaita, naomba jamani mwanangu nimuite Sifa, yani labda atakuwa na roho kama yako. Hivi wewe hilo jina umejipa ukubwani, ulipewa na mzazi wako? Nasema hili jina mimi hajanipi, sijajipa ukubwani. Hata ukienda nyumbani nilipozaliwa nafahamika kwa jina hilo Sifa. Sio Sifa Neli, sio Sifa Eli, sio Sifa inatosha. Sifa kwa Mungu, sifa huko unaweza ukaongeza wewe. Kwa hiyo ni jina ambalo nimezaliwa, nimepewa na wazazi wangu, mzee Bonventure Bujune, na ninaamini kwamba kwa maisha yangu watu watalipenda sana jina langu, sio kwa sababu naambia walipende, ila kwa sababu ya matendo yangu. Basi ndugu yangu unanisikiliza hapa, Mtanzania mwenzangu, tushirikiane kumwambia Mungu likumbuke taifa letu la Tanzania. Mungu tukumbuke. Mungu kumbuka aliyotupata. Bwana kumbuka aliyotupata. Utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, baba zetu, mama zetu wamekuwa kama wajane, tumekuwa yatima tuliofiliwa na baba. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, nguo zetu ni nyeusi, tunaishi kwa shida, tunapata chakula, tunaishi kwa hofu ya kuogopa ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutetea haki yetu, kwa sababu ya kuambia walioshika haki yetu, waliotaka kupora uhai wetu, kwa sababu ya kuambia kwamba chukueni vyote, chukua mali asili zote, chukua si nini, chukua, lakini tuachieni uhai wetu. Yaani chukueni vyote mgawane, Ila mtuachie uhai wetu, mtuachie uhai wetu kwa sababu ya kudai haki yetu ya kuishi, basi tumekuwa matatani. Lakini yote katika yote tunamwamini Mungu na tutoke kwa Mungu, tutarudi kwake. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake, sawa sawa na njia zake nzuri au mbaya. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepotezwa, atakayetekwa, atakayeishi kwa mateso, atakayeumizwa sana, ama atakayeuawa au afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Ni bora kufa mapema, bora kufa ukiwa umepiga magoti, bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Na ni bora kufa mapema ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe umeishi miaka mingi ya hasara, hakuna kitu chochote ambacho umekifanya kitakachukua sababu ya ukombozi na usawa kwenye taifa lako. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.
Kumbuke Mungu, kumbuke Baba, kumbuke, tukumbuke.